Richard Mwaikenda kutoka CCM Blog na Kamanda wa Matukio Online TV. Hapo mmesema mmeanzisha tiba ya kuondoa tatuu. Hivi hamuoni kwamba mtafanya watu wengi waendelee kujiweka tatuu kwa sababu hata walizonazo wameziweka kwa makusudi? Je, hilo hamkulifikiria? Alafu eneo lenu la pale naona ni finyu sana pale Muhimbili, sijasikia vizuri. Hilo jengo au maboresho hayo ya ujenzi wa kujenga jengo la kisasa ambalo litagharimu zaidi ya trilioni, mtajenga sehemu gani pale? Maana naona mbanano umekuwa mkubwa.
Nikianza na kaka yangu hapa Richard Mkenda. Naona umekuwa una wasiwasi ya tiba ya kuondoa tatuu na watu kama tukiwa tunasema kwamba hiyo tiba ipo, watu wataongezeka. Swala la watu kuweka tatuu wanaweka kwa maana mbalimbali. Amepitia kipindi gani mtu anaweka tatuu? Amepotelewa na mpendo wake anaweka tatuu. Kapata bingo moja ya maana anaweka tatuu. Lakini sasa kwa nyakati tofauti, kwa ule wakati ambapo mtu anaiweka inamaanisha inakuwa ina maana. Lakini kadri mtu unavyoenda naona kwamba sasa hii kweli nilikuwa ninahitaji niwe nayo. Kwa hiyo mtu anapokuwa ameamua sasa either atoe zote au apunguze zile ambazo anaona kwake hazina msingi wakati huo, tunawakaribisha. Kwa hiyo swala la kusema kwamba tutawahamasisha hapana, ila tunawaambia kwamba kuna suluhu. Kwa sababu mtu anaweza akawaza sasa ninafanyaje? Je, niende wakaikolezee hii? Unajua kama vile mtoto umechora apple wakati ulikuwa unatakiwa kuchora ndizi. Kwa hiyo unasema ngoja kwanza sina kifutio, ni fute fute hivi tena na ule wino wa tattoo alafu nitafanya kitu kingine. Hapana, angalau tumeleta suluhu kwa Watanzania. Sasa swali lako la pili lilikuwa issue ya maboresho ya kujenga hiyo Muhimbili mpya. Muhimbili ina eneo kubwa sana, na tunapoanza kama unaijua Muhimbili vizuri, ule upande ambapo una hostel ya wanafunzi wa nursing, kule kuna eneo kubwa sana ambayo inakuja kote huko mpaka kwenye hizo ofisi za watu wa technical services, inakuja mpaka hapa katikati kwa CSO. Kwa kuna maeneo ambayo yataguswa, yalikuwa ni maeneo ya karakana na vitu kama hivyo na maeneo ya ofisi. Kwa hao watu wote by the time yanaguswa watakuwa na mahali pengine pa kuhamishiwa, ili sasa vitakapokamilisha, kwa hiyo itakuwa inaenda kwa awamu, kwa maana kwamba ikishakamilisha phase hii watu waliohamishwa eneo hili na wenyewe watapata sehemu ya kukaa. Kwa hiyo ndio maana tunasema hakuna mahali ambapo huduma kama huduma zitaathirika, huduma za kutoa za kihospitali.